Bwana, neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea, sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 16 na aya ya 19 hadi ya 20. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 26. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja somo la Injili takatifu ambalo tumelisikia hivi punde. Naomba tuongozwe na dhamira inayosema imani, matumaini na mapendo katika maisha yetu, ambapo tunashuhudia miujiza miwili iliyofanywa na Yesu. Hii ni simulizi lenye nguvu linalotuonyesha upendo wa Yesu na uwezo wake wa kuponya na kurejesha maisha. Jambo la kwanza la kutafakari ni imani na unyenyekevu wa jumbe kwa Yesu. Katika aya ya mwanzo ya sehemu hii tunamuona jumbe ambaye anakuja kwa Yesu kwa unyenyekevu mkubwa na imani isiyoyumba. Anapomwendea Yesu, anamuomba amponye binti yake aliyekufa. Hii inatuonyesha jinsi gani alivyokuwa na imani ya hali ya juu kwa Yesu. Alijua kwamba Yesu anaweza kufanya lisilowezekana, yaani kufufua wafu. Taifa la Mungu, tunapojaribu kuelewa hatua ya jumbe huyu, tunapaswa kujiuliza, je, sisi tunakuja kwa Yesu kwa imani kama hiyo? Je, tuna imani kwamba Yesu anaweza kutatua matatizo yetu hata yale yanayoonekana kutokuwa na suluhisho? Jambo la pili la kutafakari ni tumaini la mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu aliyegusa vazi la Yesu na kupona. Tumesikia wakati Yesu akiwa njiani kwenda kwa jumbe, tunasoma kuhusu mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa amechoka na kukata tamaa baada ya kujaribu matibabu yote bila mafanikio. Alijua kwamba kugusa tu vazi la Yesu kungeweza kumponya. Imani ya mwanamke huyu ilikuwa ya kipekee. Alijua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kumponya hata bila kumwomba moja kwa moja.
Yesu alipogundua kuwa ameguswa, alimgeukia na kumwambia, "Jipe moyo binti, imani yako imekuponya." Kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 22. Wapendwa taifa la Mungu, hapa tunajifunza kwamba imani yetu kwa Yesu inaweza kuleta uponyaji na faraja katika maisha yetu. Yesu ana uwezo wa kutugusa na kutuponya katika maeneo yote ambayo tunahitaji msaada. Ni muhimu tuwe na imani na tumaini katika nguvu zake zisizo na kikomo. Jambo la tatu la kutafakari pamoja ni Yesu kumfufua binti wa jumbe. Tukio la mwisho la sehemu hii ya Injili takatifu ni wakati Yesu alipofika nyumbani kwa jumbe na kumfufua binti yake. Alipowasili alikuta watu wakilia na kuomboleza. Yesu aliwaambia waache kuomboleza, kwani binti huyo alikuwa amelala tu. Watu walimcheka, lakini Yesu aliingia ndani, akamshika mkono yule binti na akasimama. Muujiza huu unathibitisha nguvu ya Yesu juu ya kifo na uwezo wake wa kuleta uhai mpya. Kama Wakristo, tunaamini katika ufufuo na maisha ya milele kupitia Yesu Kristo. Tuna matumaini kwamba kupitia kwake tunaweza kushinda kifo na kupata uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, somo hili la Injili linatufundisha umuhimu wa imani, tumaini na upendo katika maisha yetu ya kila siku. Tunapokutana na changamoto katika maisha, tunapaswa kukumbuka kwamba Yesu yuko pamoja nasi, tayari kutusaidia na kutuponya. Anatuita tuwe na imani kama ya jumbe na ile ya mwanamke mgonjwa, tukijua kwamba hakuna linalomshinda Yesu. Ndugu zangu, tuendelee kumtegemea Yesu katika kila hali ya maisha yetu. Tumkabidhi yeye matatizo yetu, tumuombe kwa imani na kumwomba nguvu ya kuendelea kuwajibika vema ili tuweze kuyatatua hayo matatizo yanayotusibu. Pia tuwaombee wengine ambao wana majanga katika maisha yao, ili Mungu aweze kuimarisha imani yao, wasikate tamaa, bali waweze kusali kwa unyenyekevu na kuwajibika ipasavyo katika kutatua matatizo hayo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Maximilian Lelo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.